Wakizungumza wakazi wa eneo hilo wamedai kuwa ukosefu wa barabara bora na vitendea kazi ni moja ya sababu ya watalii kutofika katika pori hilo, na kwamba wanaiomba serikali kuona umuhimu wa kufanya maboresho ili kuvutia watalii.
Barabara iliyopo ni nzuri, lakini sio haitoshelezi. Yaani ingeongezewa ubora, nadhani tungepata watalii wengi zaidi na tungeingiza pato la kutosha. Pia na vitendea kazi, naona hakuna magari ya kutosha katika mbuga yetu hii. Hakuna magari yale ya kiutalii ambayo yanaweza yakavutia watalii wakaja kwa ajili ya kufanya shughuli za kiutalii.
Kwenye miundombinu na shauri kwamba ni vizuri sasa kwamba tukaweka miundombinu yetu vizuri ili watu waweze kuifikia mbuga yetu hii kwa urahisi zaidi. Mchango wa utalii katika kukuza uchumi ni kwamba unaleta kwanza wananchi wenyewe kwa kuingia tu tunapata mapato.
Changamoto tu ni barabara kidogo ambayo inahitaji marekebisho madogo.
Hifadhi ya wanyamapori ya Piti Lukwati kijiografia inapatikana wilaya ya Songwe. Hifadhi hii imetengwa maalum kwa utalii na uwindaji licha ya kuwa na utalii wa aina mbili. Hifadhi hii inashika nafasi ya pili kwa kuwa na tembo wengi, huku ikiongozwa na hifadhi ya Katavi kwa upande wa magharibi, kama anavyoeleza meneja wa pori hilo Jembe Crispo.
Wanyama wakuu ambao wanapatikana eneo hili kwa idadi kubwa sana wanapatikana nyati, na ukanda wa magharibi, tunasema kusini magharibi, ni eneo pekee linaloongoza kwa kuwa na nyati wengi, likifuatiwa na tembo kwa nafasi ya pili, ukiachana na Katavi National Park upande wa magharibi. Lukwati Piti linashika nafasi ya pili kuwa na idadi kubwa ya tembo. Makusanyo yetu kwa mwaka ni wastani wa bilioni 1.3 mpaka bilioni 1.5.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela amesema serikali ina wajibu wa kutatua changamoto hiyo, huku akitolea ufafanuzi wa jambo hilo.
Nimeongea na uongozi wa TAWA mkoa, hasa kwenye hii hifadhi, wana mipango mizuri ya kuboresha hizi barabara, lakini pia sisi tumewashauri hata boti walionayo bado ni ndogo, waweze kuleta boti kubwa zaidi ili wananchi waweze kufaidi.
Nikiripoti kutoka hapa wilaya ya Songwe mkoani Songwe, mimi ni Ibrahim Yasini Maa.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1, karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.